Mtazamaji, mambo yameanza kuharibika upande wa Nyanza Region kwake Rais William Samoei Ruto baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangazwa kupoteza maisha yake siku hii ya leo. As we speak, mtazamaji wangu, Nyanza Region haswa upande wa Siaya County huko Bondo, mahali ambapo Raila Odinga amezaliwa, wameanza kuingia kwa streets wakisema Ruto must go. Mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo litamuumiza sana Rais William Samoei Ruto kwa sababu alikuwa tegemeo yake mwaka wa 2027 kama vile nimekuwa nikikwambia kwenye hii channel. Tegemeo yake Baba William Samoei Ruto ilikuwa ni baba Raila Amolo Odinga, na alikuwa anatarajia kwamba zile kura ambazo alizipoteza upande wa Mlima Kenya atazirikafa Nyanza Region kwa sababu ya support ya baba Raila Amolo Odinga. Lakini Raila Odinga kama hayuko, mtazamaji wangu, mambo itakuwa magumu sana kwa Rais William Samoei Ruto Nyanza Region kuingia kule, kwa sababu hata viongozi wenyewe wa ODM wataanza kugawanyika moja baada ya mwingine. Kuna ile timu ambayo iko na Edwin Sifuna ambayo haiko kwa broad based government, na kuna timu ambayo iko na Gladys Wanga ambayo iko kwa broad based government. Kwa hivyo kura za Nyanza Region tayari zimeweza kugawanyika na William Samoei Ruto atapata kibarua kigumu mwaka wa 2027 kuweza kuwaconvince watu wa Nyanza Region, mtazamaji wangu, kama hawa ndio watu ambao Raila Odinga amepoteza maisha yake leo na wameanza kusema one term ama kusema Ruto must go. Sikiza.
Tuko na hasira kama Wajaluo juu Wajaluo wamebaki kipofu, hatujui chenye itakuwa itatokea kwa Kenya sasa. Tuko na uchungu mingi, kama mimi mama mzazi mwenye anazaa mtoto, nimesikia uchungu sana kwa hii kifo ya Raila. Raila ametuacha pali mbaya, hatutasikia chochote. Woo! Raila woo! Wajaluo
Haya, tuchukue kauli mwingine.
Hata ikiwezekana ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga. Hii nchi sasa ibadilishwe kwa sababu amekuwa akiunganisha hii nchi. Kwa hivyo nchi ile tunataka, Mheshimiwa Ruto yuko hapa, tutamuomba kwa ajili ya sisi ya kwamba jina ya Kenya lazima ibadilishwe. Tulipewa jina.
So mtazamaji wangu, hao ni watu wa Nyanza Region siku hii ya leo, huko ni Siaya nyumbani kwa Raila Odinga, wanasema Ruto must go, mtazamaji wangu. Na unajua hatuwezi tukasema kwamba William Samoei Ruto amehusika kwa kifo cha Raila Odinga. Of course hatuwezi tukasema mtu yoyote amehusika kwa kifo cha Raila Odinga, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndio huwa anajua ni nini kimeweza kumkuta mtu mpaka akaweza kupoteza maisha yake, kwa sababu inasemekana kwamba tu Raila Odinga aliamka asubuhi na alikuwa anatembea tu vizuri, ile morning walk kama vile madaktari walikuwa wamemuadvise aweze kutembea, lakini ghafla akaweza kushindwa kutembea na akaanguka na akafaint, na hapo ndio akawa amepoteza maisha yake. Siko studio, niko mahali tu mtazamaji wangu, ndio maana nimeona hii story na trend sana, nikasema ni lazima tuweze kuzungumza mtazamaji wangu, kwa sababu hii ni jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu. Tulianza kuizungumzia kitambo, tukisema kwamba Raila Odinga anasemekana kwamba Amepoteza maisha yake, lakini kumbe mtazamaji wangu ilikuwa Raila Odinga alikuwa mgonjwa kweli, na Wakenya pia watakuwa wanamlaumu sana familia ya Raila Odinga pamoja na watu wa karibu na Raila kwa sababu walidanganya Wakenya mpaka the last minute, wakawa wanasema kwamba baba yuko sawa, wakati Wakenya walikuwa wana sense kwamba kuna kitu kinaendelea na kuna kitu hakiko sawa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna mtu nimeona amepost kusema kwamba pia Raila Odinga kupoteza maisha yake amemaliza career za watu wengi sana, politicians wa ODM. Mtazamaji wangu, nazungumzia wale watu ambao walikuwa wanamtegemea Raila Amolo Odinga mia kwa mia, kwa sababu ni wengi sana ambao Raila Odinga ndio ameweza kuwaweka pale mahali ambapo wako, na ni wengi sana ambao bila Raila Odinga hawataenda mahali popote. Mtazamaji wangu, naamini kwamba unajua hiyo kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kumenda watu wengi sana kama kuweka kwa serikali. Raila Odinga, kama unataka kuwa MCA maybe mahali kama Nairobi, unahitaji tu Raila Odinga aje asimame na aseme kwamba mchague huyu, kwa sababu Raila Odinga tayari ni mtu ambaye alikuwa amekubalika, watu walikuwa wamempenda na Wakenya walikuwa wamemkubali tayari. Akiongea chochote wanachukulia kwamba baba ameongea na akiongea ameongea. So kuna watu wengi sana, sitaki niwataje kwa sasa, lakini kuna watu wengi sana ambao wamebaki kama mayatima kabisa wa kisiasa, kwa sababu bila Raila Amolo Odinga sidhani kama wataweza kwenda mbali vile wangeenda wakiwa na Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga alikuwa anawapa support, alikuwa anawapa mawazo na alikuwa anawapa strategy, mtazamaji wangu, ya kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kuwajulisha watu kwamba mtu fulani ama mtu fulani anaweza kufanya kazi vizuri, na watu walikuwa na hilo kumwamini baba Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu. So kifo cha baba Raila Odinga kimepotea na watu wengi sana, career za watu wengi sana hapa nchini Kenya. So siku hii ya leo watu, mtazamaji wangu, wako na huzuni sana, na ukitaka kujua ni kweli, nataka nikuchezee video next uone vile Nairobi, mtazamaji wangu, watu wako na huzuni, mambo yameanza kuharibika, kuna maandamano, ni kama kuna maandamano, watu wanaomboleza, wanaongea kwa streets na ni kubaya, mtazamaji wangu. Nataka nikuoneshe hiyo video next, mtazamaji wangu, nikuchezee, nikuoneshe vile current situation hapa jijini Nairobi, vile mambo yanaendelea na vile watu wanaendelea kulalamika na ni nini kinaendelea. Kidogo tu kabla sijaendelea, na kuomba subscribe na utano notification bell, kwa sababu hiyo video next nitakuchezea hapa hapa.